Ili tuendelee, tunahitaji agenda ya pamoja ya taifa lote. Kwa namna gani, Mheshimiwa Spika? To define maono ya Tanzania ya miaka 30 ijayo. Inaweza kuwa miaka 30 au miaka 50. Tuwe na vitu ambavyo sisi wa Tanzania tutaviita maendeleo. Sio lazima vitu hivyo viitwe maendeleo Marekani. Kwa mfano, ujenzi wa magorofa si maendeleo kwetu. Tunaweza kusema sisi maendeleo kwetu kila Mtanzania awe na maji salama na safi. Tunaweza kusema maendeleo kwetu kila Mtanzania mwenye uwezo wa kusoma shule asome chuo kikuu na amalize, asiwepo asio kusoma chuo kikuu. Tunaweza kusema maendeleo kwetu sisi wafanyabiashara wafanye biashara vizuri, tuwe na export. Tunaweza kutafasiri maendeleo tunayoita maendeleo katika nchi ya Tanzania, na tukaacha kutafasiri maendeleo kupitia kutumia jukwaa la Wamarekani au la watu wa Ulaya. Tukaamua kuwa na miaka 50 ya kile ambacho sisi tunaamua kukiachieve kama maendeleo ya taifa letu. Na sasa kila rais anayeingia madarakani anaingia kutimiza kwa namna yake na kwa sarakasi yake vile vitu ambavyo sisi tumevitafasiri kama maendeleo, anatutimizia kwa namna yake. Kama hatutafanya hivi, tuna hatari. Tuna hatari kwa sababu katiba yetu inampa nafasi kila rais anayeingia madarakani kwa namna yake, kwa hekima yake na kwa namna anavyotafasiri yeye maendeleo, awaletee maendeleo wa Tanzania. Na siku moja tutakapopata rais ambayo hayuko sawa sawa, tutaishia kulia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ombi langu sasa kwa dakika chache hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ikiwa ni nia yetu ambayo najua ni nia yetu, tuendelee, tuwe na vision ya miaka 50 ya taifa, na hii vision tuitafasiri, tuseme vision yetu, kila mtu apate maji, kila nyumba iwe na umeme, asipatikane Mtanzania anayekaa kwenye nyumba ya majani. To define vision yetu. Alafu tunasema inapoingia regime, anapoingia rais, lazima ilani ya chama chake izungumze mambo ambayo sisi tumejiwekea kama maono ya Tanzania. Nikupe mfano, patakapotokea rais akaanza kufanya mambo yake ambayo hayako ndani ya ilani, kuna mtu wa kumuuliza hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na amiri jeshi mkuu, kwamba hutaki kufanya hayo? Hayupo. Lakini tutakapokuwa na vision ambayo imewekwa kwamba tunahitaji kuachieve mambo kadha wa kadha, na kila regime inapoingia, iwe ya kijani, iwe ya bluu, iwe ya namna yoyote, utatimiza yale ambayo sisi tumejiwekea kama maendeleo kwetu na maono ya taifa letu. Na tafuta sarakasi zako, ama kwa ukali, ama kwa nguvu, ama kwa namna yoyote, ili mradi yale maono tuliyojiwekea kama taifa yatokee kwa haraka. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana. Nasema tena katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika jina la Yesu Kristo, na katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, miguu kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol. Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, kuboresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo. Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram BF Suma Shop _Arusha, Facebook BF Suma Shop Arusha. Maisha ni afya. BF Suma, hujali maisha yako.